Yaani utakuta tu mtu amekaa huko anajisifia, mimi nakwambia bwanangu kila anavyorudi na mfuko mkononi. Wewe tena umekaa barazani unamsikiliza mwenzio anakudanganya kama bwanake kila siku anarudi na mifuko. Unafika nyumbani kwako unaanza kuleta hasira kwa mumeo, akirudi umenuna, kisa hajaja na mfuko. Ulienda nyumbani kwako ukakuta kweli bwanake anarudi na mifuko? Au yeye ndio kila siku anakuja na mifuko, kitoka kuuza mandazi yake anabebelea vipaseli. Unaenda kumkera mwanamume wako. Wanaume nao wanatafuta kwa ngumu. Mtu anapokuja nyumbani anataka mapokezi ya faraja, amepata, amekosa. Usisikilize maneno ya barazani. Yaani unakuta mwanamke kabisa umekaa barazani, mwenzako anakudanganya eti jana mume wangu karudi mipaseli, na kwambia kila siku bwanangu hawezi kurudi, arudi mikono mitupu haijatokea. Kuanzia watoto nini, ananiangalia muongo. Huko ndani kwake kuna wakamoto ambao wewe mwenyewe hujui. Kwa kila mtu apambane na hali yake ya ndani kwake. Wewe usifike nyumbani ukamkera mwanamume wako kwa sababu ya maneno ya mwanamke mwenzio ambayo ameongea hata uhakika huna uhakika nayo. Anayejua maisha ya ndani ni Mungu pekee yake. Ndio maana kuna kamijusi, sijui vinini vile ndio vinakuwa vishahidi, vilikuwa vinaongea vilikuwa vinasema. Ha! Mtoto wa kike acha kumkera mumeo kwa ajili ya maneno ya kusikiliza kwa mtu. Eti rafiki yako amekaa barazani anakuambia kabisa, "Ha we, mimi mume wangu hawezi kurudi. Yaani nakwambia ananijali. Ehe, watoto wangu anawahudumia." Dada, tumia akili yako. Vya kuambiwa jiongeze na wewe mwenyewe. Sije ukasema sijawaambia. Nawapenda.